بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، tukiwa taingia kwenye mkao wa 12 au darasa la 12 au somo la 12, kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, tulishamaliza kuzungumzia jinsi na namna ya kutahirisha najisi ya mkojo, sawasawa itakuwa ni mkojo wa mtoto mdogo mchanga au ni mkojo wa mtu mzima. Leo tutaingia katika kutahirisha viatu, kutahirisha viatu. Ikiwa twafahamu ya kwamba viatu ni kitu ambacho kinatumika kuvaa kwenye mguu na kukanyaga kila sehemu, sehemu nzuri, sehemu mbaya, sehemu safi, sehemu chafu, sehemu ya najisi, sehemu isiyo na najisi. Kiatu ni kitu cha kutembelea, cha kuvaa na kukusaidia ili kwamba uweze kuhifadhi nyayo zako. Sasa ilipokuwa kiatu shughuli yake ni hiyo, na ikaja katika sunna na katika sheria kwamba mtu anaweza akaswali swala yake akiwa yuko na viatu kwenye miguu yake amevivaa. Imekuja kwenye zaidi ya hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamrisha kwamba tuswali kwenye viatu vyetu, bali yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya mara moja aliswali na viatu, na masahaba zake walikuwa wakiswali na viatu. Kwa hiyo je, itakuwaje iwapo Muislamu viatu vyake amekanyaga navyo uchafu, udhia, najisi? Je, kuvitahirisha kwake viatu kama hivi atavitahirishaje? Atavisafisha vipi? Najisi ikiingia kwenye kiatu ataisafisha vipi? Tukimaanisha najisi kuingia kwenye viatu kwamba iwe ameikanyaga kwa chini. Mwenye kitabu anatuambia kwamba tathiru an-na'l, tathiru an-na'l, kusafishwa, kutahirisha viatu. Akasema kwamba yakunu bidalki fil ardi, iwapo kiatu kimekanyaga uchafu, kimeingia udhia, najisi, na Muislamu akataka kwamba aweze kukisafisha kile kiatu ili kwamba aweze kufanya sunna hii ya kuswali na kiatu au na viatu vyake, basi itakuwa utahara wake bidalki fil ardi, kwa kusugua chini ya ardhi, ile sehemu iliyokanyaga ule uchafu kaambata pale mahala, basi unaisugua kile kiatu sawa sawa, utakivua labda ukishike na mkono au pale pale kwenye mguu, lakini unaweza kusugua na chini mpaka ile athari ya ile najisi, athari yake iweze kuondoka. Hivyo ndivyo namna ya kutahirisha kiatu, bimaana ili kwa njia ya wepesi, njia ya wepesi, sio kwamba mambo kwamba utoke tena ukatafute maji yalipo, utafute na sabuni ilipo, utafute na nini super braid, sio utafute na nini usugue. La, usahali tu ni kwamba unasugua na ardhi chini kiasi cha kwamba ile najisi iweze kuondoka, tayari utakushatahirika kiatu kama kile unaweza kuswali nacho. Tayib, tukienda katika ushahidi na dalili juu ya hili ni hadithi ya Abu Huraira. Nafikiri Abu Huraira ni sahaba maarufu, ha? Ni sahaba maarufu aliyopokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna sahaba aliyomshinda Abu Huraira katika kupokea hadithi. Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr, Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi anasema, Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi ambaye ndio huyo Abu Huraira radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha watia ahadukum binalaihi al-adha fa inna at-turaba lahu tahurun. Idha watia ahadukum binalaihi al-adha fa inna at-turaba lahu tahurun. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akhrajahu Abu Daud, hadithi nambari 371 katika Sunan Abi Daud, sahihi Sunan Abi Daud, hadithi nambari 371. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha watiya ahadukum, atakapokanyaga mmoja wenu, atakapokanyaga mmoja wenu, bina alaihi, kwa viatu vyake viwili, ima vyote viwili au kimojawapo, yani viatu vyake vyote viwili vikakanyaga uchafu au kimojawapo kikanyaga al-adha, udhia, uchafu, maana najisi. Fa inna turaba lahu tahurun, hakika mchanga kwa huo udhia kwenye viatu hivyo ndio utahara wake. Hapa ina maana kwamba udhia uliokuja uliotajwa hapa ni yaweza kuwa kwamba ni najisi kwa sababu ya lafdhi hii ya tahurun, utahara. Utahara huwa haungii isipokuwa kwenye najisi, au al-adha ni uchafu wowote. Itakuwa pa maana tahuru ni tahuru ile ya kilugha, ni tahara ile ya kilugha kwamba ni nadhafa. Fa inna turaba lahu nadhafa. Kama itakuwa najisi, itakuwa hii tahuru inamaanisha kwamba ndio utahara wake, ndio usafi wake, kwamba utakuwa unaweza kuswalia na viatu kama vile, kuingia navyo msikitini viatu kama vile, maadamu havina ule udhia na ile najisi. Kama itakuwa tahuru ina maana kwamba ni usafi tu, basi itakuwa hii hapa ni uchafu wa kawaida, matope, umekanyaga nini, umekanyaga nini, chakula, umekanyaga kitu kichafu, basi itakuwa hiyo ndiyo maana yake. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wa kifiqhi wa madhehebu mbalimbali wameweza kuizungumzia kiundani kabisa hadithi kama hii, kwani tulisema kule nyuma kwamba katika vitu vinavyotumika kutahirishia hakuna kitu ambacho kinatahirisha isipokuwa ni maji, na tukasema au mchanga, ikizidi na mchanga. Maji na mchanga ndio vyenye kutahirisha najisi. Kwa hiyo hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibitisha kwamba mchanga unatahirisha najisi pia, mchanga unatahirisha najisi. Ndio akasema katika wanazuoni wa kifiqhi anaitwa Abu Thawr, katika maimamu wanaotegemewa katika mlango wa fiqhi, wanapotofautiana wanazuoni wasikia qala Abu Thawr. Sana sema Abu Thawr fil khufi, al khuf ni mfano kama zile socks lakini za kizamani ambazo zilikuwa zikitengenezwa na ngozi. Kwa ni sampuli kama ya viatu lakini vinakaa kama vile socks lakini za ngozi. Kwa anasema al khuf, khofu inaitwa khofu, wanal, na viatu vya kawaida. Idha masahahuma bil ardi, iwapo mtu viatu hivyo au khofu kama zile zitaingia najisi akazisugua na ardhi, hata la yajid lahu rihan, mpaka akawa hapati tena mtu harufu ya ile najisi, hapati harufu ya ile najisi, wala atharan, wala haoni athari yake, mabaki mabaki. Rajautu an yujziahu, rajautu an yujziahu, matarajio ni kwamba natarajia kwamba itakuwa imemtosheleza mtu huyo kwamba kile kiatu kishakuwa tahara, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hii. Waqala Shafi'i, na al-Imamu Shafi'i akasema, la tathuru an-najasatu illa bilma, najisi ikiingia mahala hakuna namna ya kutahirisha isipokuwa kwa maji. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu anasema la tathuru an-najasatu, najisi hazitahiriki zikiingia mahala illa bilmai, isipokuwa kwa maji. Sawaun kanat fi taubi, sawa sawa itakuwa najisi kama hiyo imeingia kwenye nguo, hauwezi kutahirisha najisi kwenye nguo kwa mchanga, au hidhain, au kiatu. Ukiingia Kiatu chako najisi, basi hakuna namna kukitoisha isipokuwa ni utumie maji. Hii ni kauli ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Ametaja maneno kama haya mwanachuoni Abu Suleiman Al-Khattabi katika Maalimu Sunan. Mwanachuoni Abu Suleiman Al-Khattabi katika Maalimu Sunan, ambayo ni sherehe ya Sunan Abi Daud, ametaja kauli kama hii ya Imamu Shafi'i. Na Al-Imamu Shaukani katika Naili al-Awtar akasema fi riwayatin anhu, hii ni kauli mojawapo katika kauli za Imamu Shafi'i. Yani alikuwa na kauli mbili Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Alikuwa na kauli ya kwanza kwamba haitahiriki najisi kiingia mahali isipokuwa kwa maji. Hii ni kauli yake vile vile. Kisha akawa na kauli ya pili pia kwamba inatahirika kwa mchanga kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuja. Kwa hiyo haya ni masala ambayo wanazuoni wameyataja, lakini maadamu hadithi imekuja na hadithi imesahihisha na wanazuoni, ni kwamba hadithi kama hii iko na uzito na ndio inafanywa kazi. Kwa maana hii ndio akasema al-Imamu Shaukani rahimahullah kwenye hiyo hiyo Nailul Awtar, baada dhikrihi aqwal al-ulamai, baada ya kutaja maneno ya wanazuoni, yani tofauti za wanazuoni, fil farqi baina al-adha al-yabisi wal-jaf, kati ya tofauti maneno ya wanazuoni kutofautisha kwao kati ya najisi iliyokuwa alyabis, alyabis waljaf, baina al-adha alyabis, iliyokuwa nyepesi, yani iliyokuwa ambayo sio kavu, waljaf, na iliyokuwa imekauka. Kwa sababu najisi zinaweza kuwa mbili, moja imekauka, nyingine iko maji maji. Kwa hiyo wanazuoni wakatofautiana, wakasema kwamba kama itakuwa najisi ile iliyokanyagwa na kiatu kama kile ni najisi iliyokauka, basi unaweza kufuta na mchanga. Wengine wakasema hivyo. Lakini kama itakuwa najisi ambayo iko maji maji laini ikiingia kwenye kiatu, basi hauwezi kuondosha na mchanga, kwa sababu ukisugua hivi kwa chini itakuwa ile najisi unaisambaza kwenye kile kiatu. Hii ni kauli ya wanazuoni pia. Anasema kwenye hadithi hii kwamba Mtume alikusudia hapa ni najisi iliyokauka, kwa sababu ndio nyepesi kuondoka na mchanga na ardhi. Lakini kama najisi iliyokuwa maji maji, unaposugua chini hivi utakuwa unasambaza kwenye kile kiatu, unazidi kuisambaza yani. Sasa mwanachuoni huyo Al-Imamu Al-Shaukani rahimahullah kwenye Nail al-Awtar alipotaja maneno haya ya wanazuoni, mwisho akasema wadhahiru, na udhahiri wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu, ni kwamba si vinginevyo, la farqa, hakuna tofauti baina anwa'i najasat, kati ya sampuli ya najisi ambazo zitaingia kwenye kiatu, kwamba eti ikiwa nyepesi, ikiwa laini iwe hivi ndio utaondoa hivi, ikiwa ya kukauka uondoe hivi. La, anasema la farqa baina anwa'i najasat, hakuna tofauti kati ya sampuli ya hizi najasat, bal kullu ma alaqa bin-na'li, bali najisi yoyote ambayo itaambata kwenye kiatu, itashika kwenye kiatu, itaingia kwenye kiatu, mimma yutlaqu alayhi ismu al-adha, maadamu tu inaingia, yani inakusudiwa na jina la adha, maadamu inaitwa kwamba ni adha, najisi au ni udhia, fatahuruhu, basi utahara wake najisi kama hiyo na udhia kama huo, mashuhu biturabi, ni kupangusa na ni kusugua tu na mchanga, yani na ardhi. Haya ni maneno ya mwanachuoni kama huyu al-Imamu Shaukani rahimahullahu kwenye Nail al-Awtar, akitufanyia ikhtisar, akitufupishia tofauti za hawa wanazuoni kwenye hadithi kama hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na jinsi na namna ya kutahirisha hiki kiatu kinapoingia an-na'al, kinapoingia al-adha au an-najasa. Tayib, wa fihi masala. Pia kuna masala mengine hapa wanazuoni wameyataja, mimi nitataja tu kwa ufupi na kwa kufupisha maneno kama haya. Wakasema kwamba hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema idha watiya ahadukum, pindi mmoja wenu amekanyaga. Je, iwapo mimi sikukanyaga na kiatu changu kama kile, ule udhia, ile najisi, bali najisi imeingia juu au imeingia ndani ya kiatu. Kuna tofauti kati ya kukanyaga, itakuwa ni kwa chini ya soli ile, lakini je, najisi kiingia kwa juu, kiingia ndani pale ninapokanyaga na unyayo wangu ndani ya kiatu, Je, nitatahirisha vipi? Hapa ndio wanazuoni wakasema kwamba itakuwa hapo hakuna jinsi ya kutahirisha isipokuwa ni kuosha kwa maji. Hakuna jinsi ya kutahirisha isipokuwa ni kuosha na maji. Ama kama si kwa maji, basi kwa njia yoyote tu, lakini itoke ile najisi pale, isibakie harufu wala athari yake. Kwa sababu wanazuoni pia ametaja kwamba nitanukuu maneno mwanachuoni hapa vile vile Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwamba najisi ikiondoka kwa njia yoyote ile si lazima na maji, sio lazima na maji. Hii ndiyo kauli ambayo ni sahihi kabisa, wanazuoni wamerajihisha, ikiwa hii ni madhhabu ya Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Lakini alipokuwa Abu Hanifa dalili iko kwa upande wake, hatuangalii wingi wa wanazuoni, hatuangalii wingi wa nini, tuangalia uzito wa dalili. Kwa hiyo dalili ya Abu Hanifa kwenye swala kama hili kwamba je, najisi yaweza kuondoka na kitu bila isipokuwa kisichokuwa maji? Je, najisi inaweza kuondoka kwa kitu kisichokuwa maji, ukatumia kitu kingine mbali na maji? Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imamu Shafi wanaona kwamba haiondoki najisi isipokuwa kwa maji. Lakini tutaona maneno haya insha Allah taala katika hatua za mbeleni huko. Sasa katika swala hili kwamba je, najisi iliyoingia ndani ya kiatu au juu ya kiatu, sio chini ya kiatu, taondoa vipi? Ni kwamba unaweza kuondoa kwa namna yoyote. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala amesema katika masala haya ya uchafu ulioingia kwenye kiatu ukiwa ni mbichi au ni uliokauka, ametaja katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa au Al-Fatawa Al-Kubra juzuu 100, juzuu moja, juzuu ya kwanza yani ukurasa 257. Kisha akasema kwenye sehemu nyingine kwenye juzuu hiyo hiyo, juzuu ya kwanza kurasa 428, akasema wa idha kana kadhalika, wa idha kana kadhalika. Hii ameyasema maneno haya mwanachuoni kama huyu baada ya kuzitaja zile dalili zote ambazo zinaonesha kwamba mtu anaweza kuondosha najisi pasi na maji. Alitaja dalili nyingi sana, alitaja rahimahullahu dalili nyingi za kuonesha kwamba najisi inaweza kuondolewa na kitu mbali na maji. Alipiga mifano mingi. Ukirudi katika kitabu hiki Al-Fatawa Al-Kubra juzuu ya kwanza kurasa 428 utaona jinsi Ibn Taymiyyah alivyofafanua masala kama haya na akataja dalili za kuonyesha kwamba najisi inaweza ikaondoka pasi na maji. Ndio akasema wa idha kana kadhalika, ikiwa dalili hizi zimetuonesha hivyo kwamba najisi inaweza kuondoka pasi na maji, farajihu fi hadhihi almas'ala, kwa hiyo kauli iliyokuwa na nguvu kwenye masala haya, anna najasata, ya kwamba najisi mata zalat bi ayi wajhin, lau itaondoka najisi kwa namna yoyote ile, kana bi ayi wajhin kana, lau najisi itaondoka kwa njia yoyote itakayokuwa, sala hukmuha, itakuwa hukumu yake imeondoka, kwamba si najisi tena, kwamba itakuwa sio najisi tena, ishaondoka hukumu ya unajisi. Fa innal hukma idha thabata bi'illatin, kwani hukmu ikithibiti, ikipatikaniwa kwa sababu fulani, zala bizawaliha, hiyo hukmu itaondoka kwa kuondoka sababu yake. Kwa hiyo kiatu kinakuwa na hukumu ya najisi wakati kimeingiwa na najisi, sawa. Lakini wakati najisi ikiondoka, kiatu kitakuwa tena si najisi tena, kimekuwa ni tahara sasa. Hiyo ndio maana yake. Tayib, bi ayi wajhin kana zala hukmuha, lau najisi itaondoka kwa njia yoyote ile, basi itaondoka hukmu ya unajisi. Fa innal hukma, kwani hukmu ya kitu, idha thabata bi'illa, kama hukmu ile imekuwa pale kwa sababu fulani, ile hukmu imepatikana kwa sababu fulani, zala bizawaliha, basi ile hukmu itaondoka kwa kuondoka ile sababu yake. Tukapiga mfano na kiatu. Kiatu kimekuwa kinaitwa kwamba najisi kwa sababu iko na sababu ya kwamba kimeingiwa na najisi. Wakati najisi ikishaondoka, kiatu kama kile hakiitwi tena kwamba najisi, kitakuitwa kwamba ni tahara. Kwa sababu gani? Ile sababu ya kwamba kiatu kile kitu ni najisi ishaondoka, mbona ile najisi yenyewe. Hii ndio maana yake.
Kisha akasema tena mwachoni kama huyu, lakini licha kwamba katika masala kama haya alqaulu rajih ni hii, lakini tufahamu ya kwamba la yajuzu istimalu al-at'ima, haifai kutumia vyakula wal ashriba na vinywaji katika ile namna ya kutumia. Sema kwamba najisi inaweza ikatoka kwa namna yoyote, lakini basi isiwe hiyo namna yoyote ni kutumia chakula. Istimalu al-at'ima, kutumia chakula, wal ashriba, na kutumia vinywaji, fi izalati najasa, katika kule kuiondoa najisi. Tumeambiwa bwana najisi sasa ndio kwa njia yoyote. Ni yoyote lakini sio yoyote. Yani al-umumu al-aam al-mukhassas. Tayib, lighairi haja, maadamu hakuna haja, uko navyo vitu vingine, kuna miti, kuna mawe, kuna madongo, kuna nini, kuna nini, tumia vile. Lakini kama haja imebidi sasa, hakuna kitu chingine, ni hicho chakula peke yake ambacho labda pengine unaweza kukitumia, basi hapo itakuwa masala mengine. Lima fi dhalika min ifsadi al-amwal, kwa sababu ukifanya hivyo, ukitumia chakula au vinywaji kwa kuondoshea najisi, itakuwa hapo umeharibu mali, umeharibu mali. Kama la yajuzu istinja'u biha, kama vile ambavyo haifai mtu kustanji kutumia vinywaji au kutumia vyakula, basi vile vile pia kuondosha najisi haifai. Haya ni masala tumeona kwamba tuyazungumze, watu wafaidike nayo katika swala hili zima la kutahirisha kiatu wakati kimeingiwa na najisi. Basi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja wazi ya kwamba Mtume anasema kwamba mmoja wenu atakapokanyaga kwa viatu vyake viwili uchafu au najisi, fa inna turaba lahu tahurun, hakika ya mchanga kwake itakuwa ndiyo utahara wake. Kwa hiyo hadithi kama hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufundisha jinsi ya kutahirisha viatu, na tukasema kwamba hukumu kama hii imekuja kwa sababu kwamba tunaruhusiwa sisi Waislamu kuswali kwenye viatu vyetu, kuswali kwenye viatu vyetu, na wanazuoni wakaweka sharti ya juu ya hilo kwamba hii ni sunna au ni jambo la ruhusika, lakini ni wakati tunaangalia pia pale mahala penyewe ni wapi. Sio kuingia msikiti wa watu mitandiko mazulia mazuri ukasema sunna bwana, tuliambiwa sunna kuswali na viatu, la. Kama swala za Eid swala uwanjani unaweza ukaswali. Swala za jeneza zinasaliwa katika sehemu ambayo sio msikitini, ikiwa kwenye uwanja hivi tu sehemu hivi ambapo kuna mazulia unaweza ukaswali. Ama kama itakuwa pengine zulia pata ameruhusiwa kwa sababu fulani, lakini kiatu chako ni kisafi, ukiingia pale hawezi ukacha kwa ile zulia la watu, pia inaruhusika. Yani kuna baadhi ya sehemu ambazo itakuwa sunna kama hii kufanyika ni wepesi zaidi. Nyumbani kwako peke yako wewe mwenyewe tu na nyumbani kwako, labda umeamua kwamba usali na viatu vyako, usali na viatu vyako. Hii ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ametuamrisha hasa kwamba khalifu yahuda sallu fi ni'alikum, nendeni kinyume na Mayahudi, swalini katika viatu vyenu. Kwa hiyo insha Allah taala, kwa leo tutakomea hapa. Tumezungumzia jinsi ya kutahirisha viatu vinapoingiwa na najisi, na kwamba ni kwa kuvisugua ile sehemu iliyoingiwa na najisi na ardhi itakuwa tayari ishapata utahara. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.